Leo Jicho Chanya Company tunataka tukupe elimu moja ya ziada ya bure, kwa maana ya kuweza kufanya mteja wetu uweze kufanya maamuzi sahihi pale unapoamua kutaka kununua jiko la kisasa, jiko la kutachi, ili kuweza kupunguza gharama ya nishati nyumbani, lakini kuweza kupika kisasa na kwa gharama nafuu zaidi. Hili jiko unapoliona hapa, unaweza ukaliona kama vile lote linafanana, plate hii na plate hii, lakini tumefanya video hii ili kuweza kuonyesha tofauti. Hapa kuna teknolojia mbili tofauti, na tunafanya video hii kwa sababu tumeona watu wengi wamekuwa wakidanganywa huko mtaani. Unakuta na wauzaji ambao wana lengo la kuuza tu kuweza kupata pesa, lakini sio kukupa ushauri bora wa kuweza kusaidia wewe kuweza kuwa na maamuzi sahihi ambayo yatakuwa ya muda mrefu. Upande huu wa hili jiko ni plate ambayo ina teknolojia ambayo ni ya kwanza ya nyuma ya teknolojia hii. Yaani hii ndio teknolojia ya awali ambayo ilikuwa inaitwa infrared. Jiko upande huu ni jiko la plate ambayo inawaka hata kama hakuna sufuria jikoni. Na hii haichagui sufuria, inatumia sufuria yoyote. Na watu wengi wamekuwa wakiwauzia wateja hii teknolojia wakiwaambia ndio ya kisasa, inatumia gharama nafuu na ni haraka, lakini ina hasara zake nyingi na imeshapitwa na teknolojia iliyoko upande huu. Na sasa sisi Positive Cooker tunawaletea majiko yenye upande huu peke yake, zikiwa ziko pande zote, yani teknolojia ya upande huu ikiwa huku na huku, kwa sababu hii ina manufaa mengi zaidi kuliko iliyoko huku. Sio kwamba hatujui hii teknolojia, na ndio maana tunakuonyesha kwamba hii brandi ya kwetu pia tumeshawahi kuleta haya majiko yenye teknolojia hii ya infrared ambayo yenyewe iko namna hii. Nikiwasha jiko hata kama hakuna sufuria jikoni, utaona jiko hili litawaka na linawaka, plate yote inakuwa nyekundu kwenye mzunguko wa katikati. Na moto wake ni hatari, unaweza ukakuchoma, huwezi kugusa hapa. Utakuchoma na unaweza ukachoma vitu vingine. Mteja wetu wa Jicho Chanya, unapotaka kununua jiko lolote, kwanza hakikisha ni Positive Cooker brand, lakini ninakushauri uchukue teknolojia hii ya induction ambayo ndio sasa sisi tunazileta. Hatuleti tena ya namna hii kwa sababu ya faida ambazo nitakuambia leo. Ukiliwasha kama hujaweka sufuria halikubali kuwaka. Kwa maana hiyo haliwezi kukuchoma wala kuchoma mtoto nyumbani wala mtu yote anayetumia. Jiko hili upande huu lenyewe linawaka kwa sufuria tu, linatambua sufuria peke yake. Nikiweka sufuria linawaka, nikitoa sufuria linajizima lenyewe. Kwa hiyo ina maana haliwezi kuwa linatumia umeme kama hakuna kitu jikoni, na linawaka kulingana na size ya sufuria nitakayoiweka. Huku pembeni naweza kushika, hakuna moto kabisa. Moto unaenda kwenye kitako kile, size ya kitako cha sufuria uliyoiweka, na ukinyanyua automatiki linakata moto lenyewe. Kwa haliwezi kuwa linatumia umeme kama hakuna kitu jikoni, na pia haliwezi kuwasha sehemu ambayo sufuria haijafika. Haliwezi kuwasha mpaka huku kwenye mstari wakati sufuria ni ndogo iko kule katikati. Tofauti kabisa na teknolojia hii hapa. Tukienda kwenye teknolojia hii hapa yenyewe, nikiwasha jiko hili, ngoja nitoe loko. Upande huu nikiwasha lenyewe linakubali kuwaka hata kama hakuna sufuria jikoni. Kwa maana hiyo kuna uwezekano ikiwa umejisahau kuliacha liko on, litaendelea kutumia umeme na litaendelea kuwaka hata kama hakuna kitu kilichobandikwa jikoni, ambayo hiyo ni hasara ambayo hatutaki wateja wetu waipate. Ndio maana tunawashauri, hii ni teknolojia ya zamani ukilinganisha na hii. Haina maana kununua hii wakati teknolojia duniani kote inaenda kwenye hii ya upande huu wa huku wa induction na manufaa yake. Unaona hii imeshawaka wakati sufuria sijaweka jikoni, lakini pia imewaka plate yote nzima wakati sufuria nitakayoiweka ni ndogo. Kwa maana hiyo kuna moto utakaokuwa unapotea huku pembeni ambao haupiki chochote wakati sufuria iko ni ndogo. Hii ni kama ile teknolojia ya zamani, majiko ya umeme ya zamani ambayo tulikuwa tunashauriwa kwamba tuhakikishe kwamba sufuria unayoweka iwe aidha ni sawa na kitako cha sufuria cha jiko au iwe kubwa zaidi. Kwenye teknolojia hii, kwa maana hiyo kuna umeme, kuna moto unaopotea pembeni ambao hautumiki kupika. Hili ni joto linalopotea bure, ambayo kwenye teknolojia hii hakuna, kwa sababu moto ungefuata saizi ya sufuria. Lakini hili umeona limewaka hata kama sijaweka kitu jikoni. Nimeepua sufuria lakini bado moto unawaka. Kwa hiyo kuna umeme unaendelea kupotea hata kama umeepua kitu jikoni. Nikirudisha imepika, lakini kumbuka bado na pembeni kuna moto unaopotea. Hizo ni tofauti mbili za haraka ambazo nimetaka uzijue. Lakini Hatari ya kukuchoma. Hapo unaona niliweza kuweka mkono na wala hata hapakuwa na moto wa kunichoma. Hata kama nimewasha hakuna moto wa kunichoma nikiweka mkono. Lakini hii teknolojia huku siwezi kabisa kuthubutu kuweka mkono hapa kwa sababu nitaungua, inanichoma kabisa. Ni moto kama ulivyo wa mkaa, unakuwa ni moto mkali ambao unaweza kukuchoma, ukigusa hapo utaacha nyama, ambayo sio salama kwa watumiaji. Mtoto akija kugusa hapa anaweza kuungua, lina uwezo wa kumchoma mtumiaji bahati mbaya akipitisha mkono pale, kwa sababu lina hatari hiyo ya kuweza kumchoma mtumiaji. Lakini hiyo hatari pia ni kama nikilinganisha kwa kuweka hizi karatasi. Nikiweka hii karatasi chini ya hii sufuria, nataka nikuonyeshe kiwango cha usalama. Maji yataendelea kuchemka, lakini hii karatasi haitaungua. Na hapa nikiweka, tutaweza kuona maji haya, hiyo karatasi kwanza unaona imeshaanza kutoa moshi, tayari inaungua. Unaona? Inaungua. Kwa hiyo inaonyesha ni hatari, inaweza ikasababisha mlipuko wa moto nyumbani. Unaona ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Tofauti kabisa na hii ambayo haina hatari ya kuweza kusababisha mlipuko wa moto. Kama unavyoona hapa maji yanaendelea kutokota, lakini huku tumeweka karatasi hiyo na bado haiungui. Na maana teknolojia hii sasa, ndio maana tunawashauri usishawishiwe na mtu yoyote ukanunua teknolojia hii, kwa sababu ina disadvantage nyingi, ina hasara nyingi ukilinganisha na faida ambazo utazipata kwenye upande huu. Angalia hapa maji yanatokota, lakini karatasi yetu iko salama kabisa. Unaona? Iko salama kabisa. Kwa hiyo ina maana haiwezi kusababisha mlipuko wa moto nyumbani wala kumchoma mtumiaji. Hiyo ni sifa ya kwanza au faida ya kwanza ya teknolojia hii ya induction ukilinganisha na hii ya infrared. Kwanza ujue kwamba induction ndio ya kisasa zaidi, infrared ni teknolojia ya awali kabla ya hii. Kwa maana hiyo mtu akikushawishi kununua hii akakwambia hii ndio bora zaidi, kumbuka huyo anakurudisha nyuma, hataki uende mbele. Basi faida nyingine nataka nikuambie ni kwamba nilikuambia ya pili ni kwamba hili halipotezi moto. Moto wote unaenda kulingana na size ya kitako cha sufuria uliyoiweka. Huku pembeni hakuna moto kabisa, unaona tunaweza tukashika, hakuna moto. Lakini hili hapa nilikuonyesha saa ile kwamba jiko likiwaka linawaka pleti yote. Kwa maana hiyo hata kama huku pembeni sufuria haijafika, utaona moto unawaka mpaka huku ambapo kwenyewe ni moto unaopotea. Kwa maana hiyo ni hasara kwa mtumiaji. Faida ya tatu ni kwamba hili jiko la upande huu wa induction lenyewe linapika haraka zaidi kuliko teknolojia hii. Mnajua tena watu sasa hivi dunia ya sasa wanataka mambo chap chap, mambo faster faster. Ndio maana wengi walipenda kutumia gesi kwa sababu ya uharaka wake. Sasa upande huu wenyewe umekuja ni haraka zaidi ya mara mbili ya gesi. Na ni kwa sababu gani? Hakuna moto unaopotea, na jiko hili halitumii teknolojia ile ya zamani ambayo iko kwenye jiko hili na gesi na mkaa na majiko mengine. Hili jiko na mkaa na gesi, teknolojia inayotumika ni teknolojia ambayo inachoma chombo, alafu chombo ndo kiivishe kilichoko ndani. Inachoma chombo, hii jiko lichome chombo, alafu chombo kikipata moto ndo kiivishe kilichoko ndani. Hiyo ndio teknolojia inayotumika kwenye jiko hili, kwenye mkaa na kwenye gesi na kwenye kuni. Lakini kwa teknolojia hii ya kisasa zaidi ya induction, yenyewe haiwaki kama hakuna sufuria na haichomi chombo. Unaona haya maji yanatokota, lakini huku juu tunashika hakuna moto. Huku juu hakuna haja ya moto kuja, moto unaenda kwenye kitako na kile kilichoko ndani. Kwa hiyo inafanya pia iwe haraka zaidi kuliko teknolojia hizi zingine zote. Ni zaidi ya mara mbili ya teknolojia hizi zingine spidi yake ya kupika. Na hii pia inakuja na faida ya unafuu wa gharama ya matumizi. Nikuelezee hapo. Teknolojia hizi zote mbili, hii hapa na hii, tulizipima kwa kutumia separate meter yetu hapa. Kwenye matumizi ya umeme, hii teknolojia pia ni ya kisasa kwamba inatumia umeme kidogo kuliko yale majiko ya zamani ya umeme tunayoyajua. Lakini inatumia unit, wastani wa unit moja kwa lisali zima, kama ilivyo hii, wastani wa unit moja kwa lisali zima. Lakini kwa sababu hii itapika taratibu, ina maana utatumia muda mrefu sana kupika, na kwa maana hiyo utatumia sasa unit nyingi na muda pia mrefu zaidi. Lakini hii kwa sababu inatumia muda mfupi na inapika haraka zaidi ya mara mbili ya gesi na zaidi ya mara mbili ya hii set, yaani tuseme ni mara tatu ya urefu huu, ya spidi ambayo ni ya huku, ina maana utatumia muda mfupi, kwa maana hiyo pia utatumia gharama ndogo zaidi ya umeme, yani unit chache za umeme zaidi. Kwa hiyo hii pia inakupunguzia gharama, ni nafuu. Lakini Unaweza jiko hili hapa ukiepua tu chakula, nilikwambia jiko la jizima lenyewe, lakini hili hapa ukiepua jiko linabaki likiendelea kuwaka. Kwa hiyo utaendelea kutumia umeme wako hata kama hakuna kitu jikoni, litakuongezea gharama, na kwa maana hiyo sio vizuri kwenda kwenye teknolojia hii. Sasa nikuambie kwa nini mteja wetu wa Jicho Chanya Company, kwa nini tunakushauri hivi? Tumejitoa na kuelimisha ili uweze kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa yako ya sasa na ya baadaye. Sisi tunataka tukushauri kitu ambacho hata kama hautanunua leo, lakini siku ukiamua kununua, ununue kitu ambacho hautarudia kununua na hautajuta kwa maamuzi uliyoyafanya leo. Jiko hili ukilinunua ndio dunia inakoelekea. Sasa hivi tunayaleta ambayo upande zote ni hii teknolojia ya infrared, ya induction peke yake, kwa sababu ndio teknolojia ambayo tumekuonyesha na manufaa mengi zaidi kuliko hii. Kwa hiyo kuliko uogope kununua seti ya sufuria ambayo inaweza ikakubaliana na teknolojia hii endapo hauna nyumbani kwako, kwa sababu pia tutakufundisha namna ya kuweza kujua zile sufuria zako ulizoko nazo nyumbani ni ipi itafaa kutumia kwenye jiko hili. Endapo utakuta hakuna, basi ni bora kuamua kununua seti moja ya sufuria, na tunazo za bei tofauti tofauti kulingana na kila mtu na uwezo wake. Unaweza ukaamua kununua seti moja ya sufuria, gharama utakayoipunguza kwenye matumizi, spidi utakayoipata kwenye mapishi, usalama utakaoupata kwa watoto wako na familia yako ni mkubwa kuliko kuogopa kununua seti ya sufuria ukaamua kununua teknolojia hii eti ili uendelee kutumia sufuria ulizokuwa nazo. Zile ulizokuwa nazo za aluminium utaendelea kuzitumia kwenye majiko yako mengine ya mkaa na gesi siku umejisikia kutumia. Lakini kwa teknolojia hii ya kisasa ujipange kununua seti ya sufuria moja. Kama endapo hauna, basi manufaa yake ni makubwa sana. Mfano mimi nimepunguza gharama ya matumizi ya nishati nyumbani kwangu kwa wastani wa shilingi 25,000 kwa kila mwezi. Nimeokoa gharama kubwa kuliko gharama ya kuamua kununua seti ya sufuria. Hapo ni mwaka mmoja, bado mwaka wa pili, wa tatu. Kwa hiyo kwa teknolojia hii utapunguza gharama, utakuwa salama na faida zote hizo ambazo nimezitaja. Karibuni sana Jicho Chanya Company muweze kujipatia majiko haya ya kisasa, na elimu hii uwafikishie na wengine ili waweze kufanya maamuzi sahihi wanapofika dukani kununua jiko. Pia hakikisha umenunua brand ambayo inaitwa Positive Cooker, hata kama sio kwetu, popote pale utakapoikuta nunua brand hii ya Positive Cooker. Hii na kuhakikishia utakuwa salama, kwa sababu ni jiko ambalo hata likiharibika linatengenezeka, spare zote zipo, lakini pia tumelipima na limethibitishwa kabisa kuhusu matumizi yake ya umeme ni unit moja kwa lisaa zima, lakini pia lina warranty ya uhakika ya miaka 2 kwa pleti mbili na mwaka mmoja kwa lile la pleti moja. Karibuni sana.